Na mtazamaji, kutoka hapa kanisa la TAG Longido Center, hapa nyuma yangu ni maandamano. Sasa tunaanza kuelekea katika vituo mbalimbali, na kila kituo watakuwa wanasimama kuomba, kufanya maombi. Hiki ni kitu cha tofauti pia ambacho wameamua kukifanya kanisa hili la TAG hapa Longido Center, kwamba kila kituo watakachofika watakuwepo kuweza kufanya maombi. Na walioshika misalaba hapa ni wazee wa mwanzo kabisa, waanzilishi toka kanisa hili lilipoanza. Unaweza kuwaona hapo wakiwa wameshika msalaba. Lakini pia hapa kuna makanisa 10 ambayo yamezaliwa na kanisa mama hili, kanisa la TAG Longido Center chini ya mchungaji Simon. Na kwa hiyo unaweza ukaona kila kanisa litakuwa limebeba bango lake. Lakini pia bango kubwa hili hapa lililoshikwa na wazee wa anzilishi kabisa wa kanisa hili, bango limeonyesha hapo. Tunamwona Dr. Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God, lakini pia yuko askofu wa jimbo hili Dr. Molel ambaye ndio mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya kanisa hili la Mahali Pamoja, lakini pia mchungaji kiongozi wa kanisa hili pamoja na mke wake ambao wanamtumikia Mungu katika maeneo haya ya Umasaini. Hawa ni watoto ambao wameongoza msafara huu. Unaweza ukaona asilimia kubwa ya washirika hapa ni Wamasai, na eneo hili haswa ni eneo la Umasaini. Kama ambavyo tumekuambia tuko wilaya ya Longido. Na kwa hiyo kama ambavyo tumekuambia kwamba Mungu wetu hana mipaka, yupo kwa makabila yote. Ameafikia pia Wamasai. Tumesikia ushuhuda mkubwa wa matendo makuu ambayo Mungu ametenda huku Umasaini. Yupo mzee ambaye alikuwa ni mzee mganga, lakini Mungu alimfungua. Mke wake alikuwa kichaa kabisa, lakini Mungu wa mbinguni aliweza kumfungua baada ya kumjua Yesu, Mungu akamponya. Tuendelee mtazamaji katika wimbo huu wa maadhimisho wa makanisa ya Mahali Pamoja section, lakini pia mwezi huu wa 6 tutakuwa na maadhimisho ya majimbo mbalimbali, na sisi NY TV kama ambavyo nimekuambia hatupoi, tupo nchi nzima kuhakikisha tunaendelea kuuimba wimbo huu wa maadhimisho mpaka pale tarehe 14 ya mwezi wa 7 pale Dar es Salaam tutakapokwenda kuhitimisha rasmi. Na mtazamaji, hivi ni vionjo vya Kimasai kama ambavyo tumekuambia tuko Masaini na hawa ni Wamasai. Ni kanisa ambalo ni kanisa dogo ambalo limezaliwa na kanisa mama ili la TAG hapa Longido, na hawa ni Wamasai kabisa. Wanacheza na mchungaji wao, mchungaji msaidizi wa kanisa hili. Wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu. Kama ambavyo tulikuambia mtazamaji, Mungu wetu ni Mungu wa makabila yote. Na sisi NY TV tupo kila kona, kila mikoa. Na leo tuko Masaini huku tunakuletea vionjo vya Kimasai. Wanacheza Kimasai, wanaimba Kimasai, wanamshukuru Mungu kwa matendo makuu. Tumesikia shuhuda nyingi za matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda huku Masaini. Mungu amewafungua waliokuwa vichaa, lakini Mungu amewaokoa ambao walikuwa ni waganga kabisa, na kupitia yeye watu wengine wengi wameokoka. Ndani ya miaka 32 yapo mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda. Kama ambavyo unaona wana furaha, wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu, wanasifu. Hakika unaweza ukaiona furaha yao, wanacheza, wanamtukuza Mungu kwa mambo makubwa ambayo Mungu ameyatenda ndani ya miaka hii 32. Lakini pia tukaendelea na maadhimisho ya miaka 85 na tunamshukuru Mungu kwa maono makubwa ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Na mtazamaji, ni msafara kuelekea katika kanisa la TAG Longido Center kwa ajili ya kwenda kuanza sasa ibada ya kumshukuru Mungu ndani ya miaka 32 ya uwepo wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Longido Center chini ya mchungaji Simon. Na unavyowaona hapa tayari wamepita vituo mbalimbali wakimshukuru Mungu, wakimtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda ndani ya miaka hii 32. Msafara wetu ni msafara wa amani ambao pia maafande wapo kuhakikisha usalama barabarani, washirika watakuwa salama barabarani kabisa mpaka kufika pale katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Longido Center kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu kwa mengi ambayo ameyatenda ndani ya miaka hii 32. Mambo ni mazuri mtazamaji, anaendelea hapa katika wilaya hii la Longido na msafara unarejea sasa, lakini pia tuko na mganga yule ambaye tulizungumza naye punde, naye amehakikisha ameungana na msafara akipita kituo kwa kituo kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ndani ya miaka 32. Kama ambavyo tulikuambia Mungu anatenda mambo makubwa na ya kutisha. Mganga kuweza kukubali kuokoka na kuweza pia kukubali kumpokea Yesu, na ameungana pamoja na washirika wa kanisa hili la TAG Longido Center katika kuadhimisha miaka hii 32, akiwa pia na mke wake ambaye naye Mungu alimfungua kutoka kwenye ukichaa. Na hawa ambao wameambatana nao wazee hawa ni wazee ambao nao pia waliokoka baada ya mganga huyu kumpokea Yesu, na wenyewe wakaamua kubadili maisha yao na kumpokea Yesu, nao pamoja wako sambamba katika msafara kuelekea sasa katika kanisa la TAG Longido Center kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ndani ya miaka hii 32. Na mtazamaji, msafara tayari umekwisha kuwasili hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Longido Center, na hapa Tuko na mgeni rasmi, mchungaji kiongozi pamoja na mke wake, wako tayari kabisa kupokea maandamano haya ambayo yametokea maeneo mbalimbali. Tuko Namanga mpakani kabisa mwa nchi ya Tanzania na majirani zetu wa Kenya, na tuko Umasaini huku, tumewafikia Wamasai pia huku kukuletea kile ambacho kinaendelea huku pia katika maadhimisho yanayoendelea ya miaka 85, wao wakiwa wanaadhimisha miaka 32. Hao ni watoto wakiwa wanatoa mkono kwa mgeni rasmi na wachungaji, tayari kuelekea sasa kwenye ibada ya kumshukuru Mungu. Maadhimisho haswa, maana ya maadhimisho haswa ni kumshukuru Mungu, kutambua matendo makuu ambayo Mungu ametenda ndani ya miaka ile ambayo tunaadhimisha miaka 85, lakini hawa miaka 32 ya uwepo wa kanisa hili ambalo pia kupitia katika kanisa hili limezaa makanisa mengi, makanisa 10 ambayo pia wameungana pamoja hapa kuweza kumshukuru Mungu kwa pamoja kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu ametenda. Tumekuwa na mganga ambaye Mungu alimuokoa na kupitia yeye pia aliweza pia kuwaleta wengine kwa Yesu ambao ni wazee wenzake ambao pia wamempokea Yesu. Na tumekuwa sambamba katika maandamano haya mguu kwa mguu, kituo kwa kituo, na tumerejea pamoja kwenda kumshukuru Mungu. Ni matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika kanisa hili. Tumesikia shuhuda nzito sana za kumtukuza Mungu wa watu waliokuwa wamefungwa wamefunguliwa. Mke wa mganga ambaye alikuwa kichaa kabisa, anaonekana hapo amebebea bango, alikuwa kichaa kabisa, lakini baada ya kumpokea Yesu Mungu alimfungua kabisa, na mganga Mungu alimuokoa, na sasa hivi wanamshukuru Mungu. Tumeendelea kukuletea ladha tofauti tofauti mtazamaji, na sisi NY TV hatupoi, tupo kila kona, kila mkoa kuhakikisha wimbo huu unakufikia kokote ulipo. Tuendelee kumshukuru Mungu ndani ya miaka 85, lakini pia maadhimisho haya ambayo yanaendelea makanisa ya Mahali Pamoja section na jimbo yanaanza mwezi huu wa 6. Tutahakikisha kila kona tumekuwepo, na ndio maana tumefika mpaka Namanga, mpakani kabisa mwa Tanzania na Kenya. Tunaendelea kuhakikisha tunakufikia popote ili uweze kuona ladha tofauti tofauti. Na leo tuko na Wamasai, wanatupa pia ladha kidogo ya Kimasai, wanaimba Kimasai, wanacheza Kimasai, lakini pia wamevalia mavazi yao ya Kimasai, wana furaha, wanamtukuza Mungu. Unaweza kuona namna ambavyo wanacheza kwa furaha, mtazamaji. Yapo mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda, lakini pia tumesikia ushuhuda mkubwa kwa mganga ambaye ameona kweli aamue kuendelea kumshikilia huyu Yesu kwa sababu ameona ametenda makubwa, ametenda makubwa kwake. Na yeye unaweza kumuona hapo pia. Ndio anaendelea pale kwenda kumshika mkono mgeni rasmi akiwa na wazee wenzake ambao nao wamempokea Bwana Yesu. Ni matendo makuu makubwa. Tunavyosema kuadhimisha ni kumshukuru Mungu, ndio haya ambayo tunayaonyesha huku, ambayo Mungu ameendelea kuyatenda maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania.